Mtazamaji, tumefikia kipindi cha Lala Salama. Naarifiwa kwamba tuna dakika kama 6 hivi. Nafikiri moja kwa moja nizigawanye 6 kwa wageni wangu wote 6. Nianze nawe wakili. Kina mama wajane na kadhalika wanaopitia dhulma watarajie nini katika masuala ya sheria? Najua Diana amegusia kwamba kuna mswada ambao unakaribia kufikishwa katika majengo ya bunge kuweza kujadiliwa na hatimaye pengine kuidhinishwa.
Kwa wale wajane ambao wanapitia dhulma katika sheria, mimi ningependa kusema ni wakati ambao wanasheria na wale wote katika jamii na pia serikali iweze kutilia maanani zile sheria ambao ni potofu na zile sheria ambazo zinakandamiza wajane na kuweza kupata sheria, kutunga sheria ambayo inaweza kusimamia wajane kwa kijumla. Kwa sasa hatuna sheria kama hiyo, na ndio maana tunapigania na tuwe sheria moja ili wajane wajulikane kama wale ambao kikundi ambao kinakosekana katika katiba yetu na wanatakiwa kuwa na haki zao kama wajane na haki zao ziheshimike.
Asante sana Diana.
Kwangu mimi nitawahimiza wabunge katika bunge la kitaifa na lile la seneti, ni vizuri wahakikishe kwamba wakati mswada huu utaletwa mbele zao, wengi ambao tumeketi chini nao tumegundua wamelelewa na wajane, wengine wamelelewa na wagane, wengine hata wamelelewa wakiwa watoto mayatima. Sheria hii itasaidia kila mtu katika nchi hii, maana sio sisi tuliamua kwamba kuwe na kifo, ni Mungu aliamua. Na pia kila mara nakumbusha kila mtu ya kwamba sisi sote ni wajane au wagane watarajiwa. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba tuna embrace watu ambao wameshajipata kwa hii hali. Asante.
Josephine.
Mimi si wajane tu, lakini ni kila mtu. Kwa field ya saikolojia tukikaa chini tunaona watu siku hizi kama wanaogopa wana saikolojia ama wanaogopa kuface their issues. Kama Kiambu mahali nimetoka, najua kuna wajane wengi, pengine wengine hawajui Diana, leo wamemjua, wamtafute awasaidie. Ikikuja ni saikolojia, najua hospitali zetu all level 4s and 5s kuna counseling departments, na unakuja unatupata washauri, tunaongea na wewe, na tu embrace kuongea na psychologist na tu embrace therapy, sababu si lazima ukuwe na shida ndio unataka mshauri. Saa zingine unataka kujijua zaidi. Asante sana.
Asante sana Josephine. Mama Prudence.
Asante sana. Mimi nataka kuchukua fursa hii kushukuru hasa wale viongozi kama Aisha Jumwa kwa kuweza kupeana tabasamu kwa ajili ya mjane. Amesimama sana na wajane pale ndani ya Kilifi County, na siwezi kukosa kumwambia asante sana kwa sababu ametuficha aibu. Pia nataka kuambia wajane wote nchini Kenya, msinyamaze, pazeni sauti unapoona ongea, unaposikia ongea, na uwe huru ili uweze kuwa katika kikundi chochote kile, ili uweze kuinuliwa, uweze kutembea hii safari ya ujane ukiwa una uhakika na kile ambacho unakifanya. Pia tunaomba serikali za kaunti na serikali kuu, tunataka kuona pesa ya mjane inaenda inafika mpaka mashinani, tuone kwamba pia sisi kama wajane tumeshirikishwa katika meza ya maamuzi, na hapo tutasema ya kwamba pia mjane ana haki. Lakini kufikia hapa ambapo tuko sasa hivi bado tunaona tunapapasa na hatuoni mbele, tunaona giza. Basi tunataka kuona vitu vimekuja waziwazi. Mjane isitumike kuwa sababu ya kuwa kila mwanasiasa anataka kumshika mjane na hamshiki vizuri, anamshika kama kipande cha nguru ili asipate kuchafua vidole vingine. Mshike mjane vizuri kama unavyokula paja la kuku ukiwa unatabasamu. Muhakikisha mjane anaishi maisha ya heshima, unampenda na pia ye mwenyewe ajipende. Kwa hivyo kitu kikubwa tunapeana mwito mkuu, tafadhali tunaomba kuona pia rais wetu wa nchi amemkumbatia mjane vilivyo, kama vile ambavyo amekumbatia walemavu, kama ambavyo amekumbatia wanawake. Ndio ni wanawake wajane, lakini wanawake wanaopitia changamoto nyingi. Asante sana.
Unaona medali hapo, pengine najua una kusudi ya kuivaa hiyo medali. Kwa kifupi sana.
Asante sana. Medali hii niliipata katika tuzo ya kitaifa Mimi nilisherehekewa mwaka wa 2022 kwa kusimama kidete kumtetea mjane. Tunasema sisi ndio wale maumau ambao tumesimama kuhakikisha ya kwamba sheria muafaka zimepatikana na zitatekelezwa, kuona ya kwamba mjane amepata heshima na amesikilizwa. Kwa hivyo tuzo hii nashukuru serikali kwa sababu ilinipatia kwa kumtetea mjane.
Asante sana Prudence, na kila laheri. Bwana Charles, fursa nzuri hii tena adimu, manake tumekuweka miongoni mwa wanawake.
Ni sawa tu.
Zungumzia sauti ya wanaume katika kuwasaidia kina dada na hata katika shughuli ambayo iko tarehe 5. Waume wawe wa support majukumu kama haya ya kushikana, wanawake kuzungumza kwa njia hii.
Yangu ni fupi sana. Yangu ni ukiheshimu mwanamke unaheshimu jamii, ujamaa na taifa.
Period.
Period.
Asante sana. Haya, Jemima.
Okay. So na support ile Chris ametuambia, when a woman rises, nyumba yake pia inasimama. Nyumba ikisimama, community ina thrive. So sisi kama wellness advocates na personal growth mentors, tuna support hii kazi akina dada hapa wanafanya. So they do their counseling, hospitali and other areas. Sasa sisi tunawasupport na tunaongezea more to the whatever they are giving. Kama sasa hiyo 5th of July hapo Seagulls Coffee Gardens. So tunaongezea sasa hiyo raha kidogo hivi kutuliza akili, apart from just talking talking and kuwapatia motisha, unawapatia wakati wa kufurahia. Unajua ukifurahia, ukicheka, unapumzika akili kabisa.
Iko wapi na mtu akitaka kujiunga, pengine kina dada hapa, kina mama nyumbani wakitaka kuja, watafute kwa njia gani?
Okay, nawakaribisha wote wa mama. Iko hapo along Thika Road, kuna place inaitwa Seagulls Coffee Gardens, hapo tu Juja. Alafu kuna coordinator ule ana coordinate hii retreat, na mnaweza mpata kwa naweza wapatia namba, yeah, 0702 222 547, 0702 222 547.
Weza. Rudia tena.
So unaweza mpigia coordinator, atakuelezea zaidi na uweze kubook your ticket, sababu nafasi ziko kidogo, watu wanabook, lakini bado kuna nafasi na mmekaribishwa sana, na I believe that ule atakuja akiwa vile alivyo, lakini atatoka akiwa tofauti, akiwa very light.
Asante sana.
Yeah.
Jemima Ezra anasema asante. Bwana Chris nisamee. Kumbe nimekuwa nikikuita Charles muda wote huu.
Ni sawa tu.
Nimekubatiza, ukisikia watu huko nje wanakuita Charles, kubali.
Najua leo ni siku muhimu sana. Leo ni deadline ya tax amnesty. Kwa hivyo
Mawazo. Asante sana. Prudence Kai nasema asante, Bi Josephine pia asante, Diana Kamande na wakili wetu Brenda. Tunasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Mtazamaji pia asante kwa kutazama, na waliochangia mada sehemu tofauti Nakuru, Nyamira, tunasema asante. Hadi wakati mwingine, kwaheri.